Okay, it's another day. Tunakutana ndani ya KonaYaTz, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kukutana na mastaa tofauti ambao wanatoka pande tofauti za hapa hapa Tanzania, lakini kukutana pia na watu ambao wanafanya harakati zote kuweza kuwezesha mziki wa Bongo Flava uweze kufika katika hatua ambayo inafanya fresh zaidi hata kimataifa ni hivyo yani. Kwa siku ya leo upo na Dibash ambaye anakuletea kipindi hichi hapa, uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi hapa. Je, unataka kujua leo niko na nani? Chill out. Bwana, ni kwaje?
Bwana, shwari shwari bro, niambie.
Mishe vipi mwanangu?
Aisee, kama kawaida, mambo vipi?
Karibu katika kipindi cha KonaYaTz.
Oh, shukran sana aisee, asante sana, asante sana.
Nahisi ni mara ya kwanza kuweza kufika katika kipindi hichi hapa. Watu kwanza wakufahamu kwa jina, unaitwa nani na unapiga harakati gani hapa?
Yes, hello Tanzania, my name is Amri TZ, TZ1 hapa. Nafanya mziki wa Bongo Flava.
Okay, ni mziki Bongo Flava, ni kwamba una rap ama unaimba tu kama wanavyoimba wengine?
Naimba bro. Yep, naimba.
Wanaoimba ni wengi sana, tumeona wasanii wanaoimba ni wengi mno. Je, wewe umejipangaje kuweza kupambana na soko la Bongo Flava ama la mziki hapa Bongo?
Da, kwa kweli nimejipanga vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu na uwezo wa kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu wengi zaidi wakakipenda na kuzidi kuongeza mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo niko vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu nazidi kunipa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nikafanya mziki mzuri zaidi. Hivyo bro.
Kwa hiyo ina maana una juhudi ya kuweza kufanya hivyo. Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umeshaachia official?
Official mpaka sasa hivi ni ngoma moja tu ya ushindi ambayo ndo iliweza kunitambulisha mimi katika game hii hapa ya mziki. Inaitwa Furaha Yangu. Nadhani kama kuna watu wengine washakutana nayo, inaitwa Furaha Yangu. Hiyo nyimbo ambayo ndo iko official kwa sasa hivi, ila kwa sasa hivi kazi ziko nyingi sana ambazo bado hazijawa official. Soon as possible, Mungu akiweka wepesi, tunaweza kuanza kuachia kazi watu wakaenjoy. Hivyo yani.
Una management ya kusimamia kazi zako?
Mapema sana kuzungumzia hilo bro.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi bado unajimanage mwenyewe.
Kwa sasa sio kwamba najimanage mwenyewe. Naweza nikakwambia kwa namna hii hapo kwamba kwa sasa hivi bado najimanage mwenyewe. Yes.
Msanii gani hapa Bongo unaitamani kufanya naye kazi yani kiangalia?
Kwa mtu ambaye natamani kufanya naye kazi kwa sasa hivi au kwa baadaye au inakuwa, yani mtu ambaye na wish kufanya naye kazi au sijakuelewa ni yupi, kwa sababu kuna category nyingi ambazo nazifikiria kwenye kichwa changu, ni yupi ambaye unaweza unamtaka wewe hapo yani.
Msanii wote, kwa sababu wasanii wakubwa sasa hivi ni wengi mno. Kwa hiyo wewe msanii gani ambaye anakuvutia pengine unatamani uweze kufanya naye kazi?
Yeah. Harmonize.
Nice, kutoka WCB. Ina maana una mpango kuweza kufanya kazi na WCB. WCB sasa hivi wanatafuta wasanii wa kuweza kuwasign waweze kufanya nao kazi, kwa sababu tumeona Rich Mavoko sasa hivi kalipuka, ina maana kaondoka WCB. Je, wewe pia una mpango huo kuweza kuwa mmoja kati ya wale wanachama wa WCB?
Lolote linaweza kutokea bro, lolote linaweza likaonekana muda wowote ule.
Hiyo ni siri inamaanisha kwa sababu umeshaonekana ukiwa nyuma ya Diamond, yani kuna picha fulani iliweza kukuonyesha ukiwa nyuma yake. Hiyo ilikuwa ni katika kwamba uliongea naye ama uliibia tu ile picha?
Ni mapema sana kwanza kuzungumzia hilo bro, ni mapema sana. Endapo itakapokuwa official then kila kitu kitakuwa wazi, ila ni mapema sana.
Umeshafika WCB.
Yes, nimeshafika WCB na fahamu ni sehemu ambayo unaweza ukaenda pia, umeelewa? Yes, hata wewe ukiweza kuhitaji kufika unaweza ukafika bro.
Kilichokupeleka sana pale ni nini?
WCB kwa kweli siwezi kusema chochote kwa sasa hivi. Kila kitu kinaweza kukua official muda utakapofika.
Kwa nini kila kitu unaficha? Kwa sababu unajua unapoongea kitu fulani inakuwa ni kuweka tension watu. Wewe tayari umeshaonekana ukiwa nyuma ya CEO wa WCB. Hii ilileta picha fulani kwamba pengine wewe utakuwa ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wanategemewa wanaweza wakafanyaje, wakaweza kusainiwa WCB. Kwa hiyo katika listi ya wasanii ambao wanategemewa kuwa miongoni mwa wale ambao wataweza kuwa wanachama wa WCB, na wewe umo. Vipi, mbona unaweka wazi ila hapa watu wajue na nini, wao na tension fulani?
Siwezi kuongelea chochote kwa sasa hivi bro, yani endapo itakapokuwa official nadhani Watanzania wanaweza wakaona, tuseme East Africa and all over in the world wanaweza wakapata kufahamu kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama haijawa official siwezi kuzungumzia chochote kile, nitakuwa nipo kinyume na makubaliano au kinyume na baadhi ya vitu fulani ambavyo vinanifunga. Yani kuna vitu vinanifunga bro. Kwa kama kitu kitakapokuja kuwa official then kitaweza kutangazwa. Hivyo.
Una namba ya simu ya Harmonize?
Bro, mdadisi sana ujue.
Hamna, lazima tujue kwa sababu umesema una mpango kuweza kufanya na Harmonize na unatamani kufanya naye kazi. Una namba yake?
Na sio natamani, umeniambia ni msanii gani ambao naweza nikatamani kufanya naye kazi.
Ndio tayari umeshatamani.
Nimetamani ya Harmonize. Anapatikana WCB.
Namba yake ya simu unayo?
Nikimhitaji nitaenda kwenye ofisi za WCB, then nitampata Harmonize.
Kwa sababu umeshafika WCB. Je, kuna msanii wowote tofauti na Harmonize basi? Una namba ya msanii wowote wa WCB pale?
Hapana, wote nakutana nao ofisini kule kule. Sina namba yoyote ya msanii yoyote wa WCB. Wote wako kule, kwa nadhani mtu yoyote akitaka kwenda kuonana nao anaenda na wapo wanapatikana kabisa vizuri. Amini hivyo.
Mpaka sasa hivi umeshafanya show ngapi?
Show nimefanya show nyingi. Nimefanya show nyingi ambazo kwa nafasi hii hapa kwa sababu nilikuwa tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo viko nyuma yangu. Kwa sasa hivi nikawa nimestop kabisa kufanya show yoyote ile. Ila kuna show ambazo nilikuwa nishazifanya hapo nyuma, ila kwa sasa hivi bado, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa. Endapo vikikaa sawa au vitakapokuwa official, na mimi nitaweza kufanya chochote kile ambacho kinachohitajika kwenye music, yani kama show pamoja na kuonyesha, kwa sababu kazi pia ziko nyingi sana ambazo nisiongee sana bro, muda utakapofika kila kitu kinaweza kikawa wazi.
Katika show zako ambazo umeshazifanya, nani alikuwa anakuandalia hizo show? Ni wewe mwenyewe au ulikuwa unaandaliwa na
Kuna muda nilikuwa naandaa mwenyewe, kuna muda ziko shows zinaandaliwa na mtu.
nani? Walikuwa anakuandalia, meneja wako au nani?
Watu wengi bro, yani watu wengi ambao wananihitaji mimi kwenye shughuli zao, walikuwa wananitafuta na tunaweza tukafanya show, umeelewa? Yoyote yule ambaye alikuwa ananihitaji, anahitaji huduma yangu, alikuwa ananitafuta na tunaweza kufanya jambo fresh kabisa.
Okay, ni Amri TZ, msanii wa Bongo Flava. Unaweza kujua mambo mengi. Jamaa huyu aliweza kupata nafasi ya kuonekana kwenye picha moja na Diamond Platnumz. Kama mnavyojua, Diamond ana trendi sana, story nyingi sasa hivi zinamhusu ya star mkubwa huyu ambaye anaiwakilisha vema Tanzania katika Afrika Mashariki, lakini pia na dunia nzima inatambua kazi yake anaifanya. Kwa hiyo tukitegemea kwamba pengine tunaweza tukamuona Amri TZ ndani ya WCB akiwa anasainiwa akapewa shavu na Diamond, itakuwa vyema zaidi. Ese. Jamaa ameshapata shavu la kuonekana kwenye picha moja na President Diamond Platnumz ama AKA wanamuita Simba.
Simba.
Unaamini kweli Diamond ni Simba anang'ata?
Da, kwa upande huu huku kisanaa sanaa, in short ni Simba. Ni Simba.
Ni Simba kweli.
Amini kwamba
Amini kwamba jamaa wewe una mafumbo fulani hivi unatumia ambayo kidogo yanakuwa na uhalisia wake. Yanabana bana yani. Umesoma sana Kiswahili eh?
Kiswahili nimesoma, ndio, yes, nimesoma. Nimesoma Kiswahili na kifahamu. That's why ndo kuna baadhi ya vitu, ingawa Kiswahili ni kigumu sana, kuna maneno mengine bro mengi sana ya Kiswahili, umeelewa, ambao unaweza ukatajiwa mpaka ukashangaa. Kwa Kiswahili ni kipana zaidi. Kuna wengine hata anaweza anakwambia anakifahamu Kiingereza zaidi zaidi. Yaani Kiswahili kinakuwa kinampa shida sana, kwa sababu Kiswahili kina mambo mengi sana, umeelewa? Kwa hivyo yani Kiswahili nakifahamu kwa nafasi yake.
Okay, kwa sasa hivi wewe mwenyewe una mpango wa kuachia album pengine, kwa sababu album imekuwa ni deal hapa Bongo, wasanii wakifanya ngoma kadhaa kadhaa baadaye unaona anaachia album. Wewe una mpango gani mwaka huu hapa, mwaka gani una mpango kuweza kutoa album?
Album ni kitu ambacho kinaweza kikamtambulisha msanii kimataifa, unajua kimataifa, au kujiweka katika level fulani. Unajua unapokuwa na album inaweza ikakuweka katika level fulani kutoka katika level ambayo uliopo. Kwa ni mipango ambayo ipo pia, kama Mungu akiweka wepesi album itatengenezwa pia, lakini siwezi kuzungumza chochote pia hivyo, itabaki kuwa hivyo kwamba mtu yeyote, hata msanii yeyote anawishi kuwa na album, umeelewa? Kwa ni moja kati ya mipango ya msanii nadhani katika hii industry, umeelewa? Msanii yeyote anakuwa na mawazo kwamba ije itokee siku kwamba aweze kuwa na miliki albamu yake moja mbili na kuendelea. Kwa hivyo
Ukipata nafasi ya kuweza kumuomba kitu Diamond, utamuomba nini?
nafasi ya kumuomba kitu Diamond Platnumz, Simba, Chibudi, Chibude. Kwa kweli kitu ambacho naweza nikamuomba aweze kuendelea kutengeneza nyaya, yani Tuseme kwamba kitu fulani, yani tuseme kwamba aweze kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kupaa. Umeelewa? Kwa mfano hapa ana Wasafi TV, soon as possible anafungua Wasafi FM. Kwa azidi kutengeneza baadhi ya vitu, kuweza kutengenezea baadhi ya watu ambao wana wish kuja kufanya au kuwa wanamuziki. Kuna baadhi ya wanamuziki ambao wapo naamini wanatafuta nafasi. Kwa naamini pia Diamond ana moyo wa kusaidia mtu, umeelewa? Kwa akiweza kutengeneza zaidi zaidi vitu ambavyo au nyenzo ambazo zinaweza zikamfanya msanii yoyote yule kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho anacho yeye, kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, itaweza kumweka katika level fulani. Nadhani atazidi kupata heshima kubwa sana katika, tuseme sio Tanzania wala East Africa, katika dunia hii ya, umeelewa? Kwa azidi kutengeneza, na naamini pia Diamond ana moyo huo na anatamani kufanya hivyo zaidi na zaidi ili kuweza kuwapa nafasi watu wengi zaidi, ili kuweza kufanyaje, kufikisha kile ambacho wanacho katika walichojaliwa na Mwenyezi Mungu, I mean kipaji nini, kuweza kufikisha ujumbe wao kwa jamii husika kama hivyo. Kwa hiyo naamini kwa nafasi aliyofikia na hilo wazo analo pia, ndio maana mawazo kuja kufungua TV pale, radio, naamini hicho kitu anakifanyia kazi. Kwa akiendelea kufanya vingine zaidi, itazidi kuwapa nafasi watu wengine zaidi, pengine Amri TZ kesho, TZ1 kesho anakuja kuonekana pia sehemu yoyote ile, anazidi kutengeneza kazi zake zinaonekana. Kwa hivyo yani hicho ndo nitakachoweza kufanyaje kumshauri Blaza Diamond Platnumz.
Okay, wasanii wengi wamekuwa na kazi tofauti na zile wanazo, yani tofauti na mziki. Sasa kwako wewe mwenyewe nje ya mziki unafanya kazi gani?
Mimi nafanya mziki bro.
Haufanyi shughuli yoyote?
Mziki, mziki, nategemea mziki, kila kitu mziki. Yeah.
Pesa za kurekodi nini unazipataje jamaa?
Music. Mziki.
Mpaka sasa hivi una ngoma moja, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ngoma hiyo moja ndio inayokutengenezea pesa mpaka sasa hivi, yani inakulisha, inakufanyia kila kitu.
Music, mziki una nafasi nyingi, yani una category nyingi sana. Mziki usiusikilize tu ule kwamba unasikiliza mziki. Mziki unaweza kutengeneza vitu vingi zaidi ambavyo vinaweza kumfanya mtu akaweza kuishi. Kwa hiyo mimi nategemea mziki. Yes.
Wimbo wako wa Furaha Yangu uliweza kufahamika sana na ukapigwa kwenye media nyingi sana. Vipi, kwa nini ulifeli kufanya video? Kitu gani kilikufelisha?
Sikufeli kufanya video. Video ilikuwepo, lakini niliona kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijaenda sawa. Kwa hiyo nikaona kwamba nijaribu kutengeneza mazingira fulani ambayo yanaweza yakaufanya mziki wangu zaidi na zaidi ambao nategemea, kwa sababu na malengo ya muda mrefu bro, umeelewa? Kwa hiyo nikaona kwamba hebu acha kwanza wasikilize hii, then mimi nitengeneze mazingira ili waje kuja kuenjoy zaidi, umeelewa? Yes, hivyo yani. Na mazingira hayo Mwenyezi Mungu ameweka wepesi, yapo yanaendelea kufanyika kwa soon as possible. Kila kitu kinaweza kikawa hewani sasa hivi, yani nikaanza kuachia kazi zangu vyovyote vile. Mwenyezi Mungu akikia wepesi atupe uzima bro, hivyo. Yeah, Mungu.
Okay, huyu ni Amri TZ na ifuatayo sasa hivi ni swali za kizushi. Ni swali za kizushi. Una michepuko mingapi mpaka sasa hivi?
Sina.
Ukija kuwa star mkubwa unataka kumdate nani? Yani kati ya mastaa wakubwa ambao wapo wa kike, unatamani uweze kumdate nani?
Hapana.
Unaamini kwamba pesa ina nguvu katika mapenzi?
Hapana.
Chakula gani unaogopa sana kukipika yani?
Chakula nachogopa kukipika. Sasa kipi bro?
Ndio maana umepuyanga sasa.
Chakula gani ambacho unaogopa kukipika? Yaani sasa chakula mbona vyote mimi ni vyakula ambavyo rasmi kwa kuliwa, unaweza ukapika vyote. Siogopi kupika chakula chochote.
Msichana wa rangi gani unatamani kuwa naye sana kwenye mahusiano? Na hisi ukiwa naye utadumu naye kwenye mahusiano? Mweusi, mweupe ama maji ya kunde?
Hapana bro. Siwezi kusema.
Embe na chungwa, unapenda tunda gani?
Chungwa.
Siku ya Valentine unapendeleaga kumpa zawadi gani mpenzi wako?
Chochote.
Maana umpagi zawadi yoyote mpenzi wako?
Zawadi ni kuwa na mimi, nitampa mimi mwenyewe. Mama nipo mimi mwenyewe hapa. Kwa hiyo mimi ni zawadi tosha.
Toa mzima.
Ambia mama nichukue kabisa nipeleke.
Bwana, hizo ni swali za kizushi. Jamaa alikuwa kama amewekwa kwenye ubano wa mlango hivi. Hivyo yani. Bwana, hii KonaYaTz na leo nipo na Amri TZ ambaye tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Kumbuka watu wanaonipa shavu la kutosha ni kama God Hotel, Savico Fashion pamoja na Vision Batch ambao wana design blog na kuweza kutengeneza magazeti, kukupa nafasi ya wewe mwenyewe kuweza kumiliki blog na channel, uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanatengeneza pesa yani kilaini hivyo yani umekaa home unatengeneza mkwanja mrefu kirahisi rahisi yani hivyo yani. Lakini kumbuka kwamba unaweza kutangaza nasi kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako kama unahitaji kuweza kutangaza nasi Dibash TV ama kutangaza katika kipindi hichi hapa cha KonaYaTz popote pale ulipo, ni nafasi yako right now kuweza kutucheki kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako hapo chini, uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanatengeneza pesa kupitia online, yani wateja wanajileta wenyewe popote pale ulipo. Mimi sina la ziada, ulikuwa na mimi Dibash kwa siku ya leo, nilikuwa ninaye Amri TZ. Tukutane tena wiki ijayo, lakini nampa nafasi aweze kutoa mistari fulani hivi, tuone mistari yake kwenzi hivyo yani.
Kuwaga na wewe na muomba Mungu tuishi milele, acha tamaa nielewe, sijefanya usiku kucha nisilale, joto misitaki baridi, kiwa na mawazo baby ndo unanifariji. O basi tena jitahidi, nikuvishe na shela sitaki mawigi, nikupeleke kwa mama yangu angarau, maana kwetu walishazidi zarau, maneno ya mashoga zako sahau baby. Yes, furaha yangu hiyo ta. Check it, ipo hewani sasa hivi. My name is Amri TZ TZ1. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii Amri TZ au TZ1, unaweza ukanipata pia.